Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha na kutufikisha siku ya leo. Tunasema si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu kwa chaneli yetu hii, tukiwa bado katika mwendelezo wa mada zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi vingine mbalimbali katika chaneli yetu hii. Lakini leo tunakuja na mada adhimu, mada inayosema ndoto nne hizi ukiota basi uwe makini sana. Ndoto hizi nne ukiota basi watakiwa uwe makini sana, kwa sababu ndani yake zina tahadhar. Kuna mambo watakiwa yaangalie kwa makini kweli kweli, yani kama hizi ndoto nne utakuwa unaziota. Kwa hiyo ni vyema ukazisikiliza hizi ndoto nne, pengine huenda kuna moja au mbili ukawa unaziota lakini ufahamu nini kinachoendelea. Na kwa nini tunasema kwamba uwe makini? Kwa sababu zenyewe si nzuri, zenyewe si nzuri, na vingine zina viashiria kwamba huenda mtu wako wa karibu akawa anakufanyia hasadi. Kwa hiyo ni vyema ukazisikiliza zote nne kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupeleka mbele video hii, na ukapata kufundishika na ukapata kukumbushika kuona kwamba hii ndoto hii si ya kawaida. Na hapa kuna jambo nataka nitoe angalizo. Unajua asilimia kubwa watu wengi wanadharau sana ndoto. Yaani mtu anaweza akaona ndoto katika usingizi alafu akawa anaidharau. Ni hatari na ni mbaya sana kudharau ndoto. Ndoto kama ingelikuwa ni jambo la kudharau, basi Mtume asingezigawa ndoto katika vigawanyo vitatu. Lakini Mtume amezigawanya ndoto katika vigawanyo vitatu, kwamba kuna ndoto ambayo inaitwa hadithu nafsi, ni ile ambayo mtu labda ameliwaza jambo kutwa nzima na hatimaye usiku akalifikiria akaliota. Yani hiyo ni ya kawaida na wala haina madhara yote. Lakini kuna bushra min Allah, kuna ndoto ambayo ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ndoto inaitwa ru'ya minashaitani, ndoto ambayo inatokana na shaitani. Na hizi za shaitani ndo asilimia kubwa sisi tunakuja tunaziota. Kwa maana hiyo ndoto siyo jambo la kudharau. Mwangalie Nabiullahi Yusuf alayhi salam alipoota. Idh qala Yusuf al-abi, kumbuka Yusufu alipomwambia baba yake, ya abati, e baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara raaituhum lisajidin, kwamba wewe baba yangu, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi vyote vinanisujudia. Aliposema vile, baba yake alimwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatika, hiyo ndoto usiwahadithie ndugu zako. Kwa nini? Nabiullahi Yakubu aliyaona mazuri kutokana na ile ndoto ambayo Yusufu alayhi salamu aliota. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad atuambia, ukiota ndoto nzuri basi usiisimulie. Tafuta mtu mwema, mtu mzuri ambaye unajua huyu hawezi kunidhuru, unaweza ukamwambia ile ndoto yako nzuri. Na akatuelekeza mtume kwamba ukiota ndoto mbaya basi inyamazie, inakuwa ni kafara kwa ile ndoto ambayo kwamba wewe umeiota. Leo tunakwenda kuziangalia takriban ndoto nne ambazo hizi ukiziota uwe makini, sababu sio nzuri, na uchukue tahadhari. Katika hizo nne ambazo leo tutakwenda kuzieleza ndugu zangu, ya kwanza kabisa ni ru'yatul aqdi au al-uqdi au al-khuyuti au khuyuti al-maqudi. Ru'yatul aqdi au ru'yatul aqdi au al-khuyuti al-maqudi ni mtu vile kulala kisha akawa ameota kamba iliyosokotwa au akaota mfano kitu kama nyuzi hivi kwenye usingizi. Kuota kamba iliyosokotwa, ndugu yangu Muislamu, ndoto hii sio nzuri, ndoto ambayo inaashiria kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri, bimaana amefanyiwa uchawi. Na hii inatokana na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wa min sharri nafathati fil uqadi, nafathati fil uqadi.
Uchawi huu ni mbaya sana, ule wa mafundo mafundo ule ambao Allah ameueleza ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hii, kama atakuwa mtu ameiota ndoto kama hii, wallahi ladhimu yampasa achukue hatua, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakadhihiri kwake. Kwanza, tauqu rizqahu au ta'tilu umuruhu. Jambo la kwanza, zinaweza zikapungua sana riziki zake. Yaani mtu mwenye kuota ndoto sampuli kama hii, zinaweza ghafla riziki zikakata, ama ikawa anatafuta riziki kwa ugumu kweli kweli. Lakini la pili, inawezekana mambo yake mengi sana yakaharibika, mengi sana yakaharibika, mengi sana yakaharibika. Na muda mwingine huwa unasikia dhiki na kusikia shida, na unaweza ukapatwa matatizo ya kimaisha pasi na sababu, kwa mtu kulala kisha akaota ndoto ya sampuli kama hii, kwamba akaota kamba iliyosokotwa ama akaota vitu mfano wa nyuzi nyuzi hivi katika usingizi, basi athari zake anaweza akapata athari design kama hizi. Sasa mtu kama huyu atakiwa mara kwa mara asiache adhkar na ajitahidi sana kuisoma Suratul Baqara katika nyumba yake, kwa sababu Suratul Baqara kwa maelezo ya Mtume Muhammad, sura hii ukiisoma, mashaitani katika nyumba wanakimbia, wachawi katika nyumba wanakimbia. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kuota ndoto hii, ndio maana nikasema awe makini, kwa sababu mara nyingi sana hii inakuwa ni mtu wako anayekufahamu vizuri kabisa ndio anayekufanyia ubaya huu. Hasa inawezekana yupo katika miongoni katika ndugu zako, ama inawezekana yuko miongoni katika rafiki zako, tena rafiki yule ambaye wa karibu kabisa na wewe, wewe ndio akawa anakuumiza. Kwa hiyo ukiota hii, ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana kuleta adhkari za asubuhi na jioni, lakini vile vile usiache kusoma sana Suratul Baqara katika nyumba yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ru'yatul maqabir au turabil aswad ma khawfu shadid. Ya pili ni mtu kuota ndoto za makaburini, kuota ndoto za makaburini, ama kuota mchanga mweusi, au upo makaburini lakini ukiwa na wasiwasi, yani hofu, ukiwa na woga, yani unaogopa sana. Umeota upo makaburini lakini una woga wa kutisha. Ndoto sampuli hii tafsiri zake ni mbili. Tafsiri zake ni mbili. Tafsiri ya kwanza, tadhkiratul bil akhira, ya kwanza inamkumbusha mtu safari ya akhera, inamkumbusha mtu safari ya akhera au safari, au jambo la pili ni inamkumbusha mtu at-taubata wa rujuu ila Allah, kuleta toba na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tafsiri ya kwanza. Lakini sasa kama atakuwa ameota yuko makaburini alafu yupo kwenye kiza kikubwa, kiza kinene kabisa, sasa hii ndo mbaya. Hii tafsiri yake mtu huyo amefanyiwa sihiri, na uchawi wenyewe huu ni ule uchawi wa kufukia. Yaani kama utaota uko makaburini, sio kwenye kiza kinene cha kawaida tu, maanake ni ukumbusho ndugu yangu, hiyo unakumbushwa ukumbuka safari ya akhera, lakini vile vile inakukumbusha kuleta tauba na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama itakuwa umeota sasa upo makaburini na kiza ni kinene sana makaburini hapo, alafu ukiwa na hofu, na hii ndoto kama hii, muda mwingine hata unapostuka usingizini utakuta moyo wako unakwenda mbio sana. Basi ukiona hali kama hii, ndugu yangu, umefanyiwa sihiri, la mfanyiwa uchawi, lakini uchawi wenyewe ni ule wa kwenda kufukiwa makaburini. Yani hapa inachukuliwa jina lako na la mama yako wanavyofanyaga wenyewe wachawi, alafu baada ya hapo zinatafutwa athari zako, indakana ikachukuliwa nywele zako, sehemu ya nywele zako. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakilala usiku nakuta sehemu wamenyolewa, aidha kichwani au kwa pani au nywele za ikulu za wapi, na kuna muda mwingine kanyolewa, au muda mwingine mtu anachukua athari ya kucha zako. Ndio maana hata muda mwingine mtu ukienda saluni uwe makini sana zile nywele ambazo kwamba tunazonyoa saluni sana, tuwe makini sana. Mtu akichukua athari yako anaweza akakuumiza. Ndio maana hata Mtume alipofanyiwa sihiri zilichukuliwa baadhi ya athari zake, ndio akaenda akafanyiwa sihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inakwenda inafukiwa kwenye kaburi, na wakati anafukia mtu kuna manuizi pale, ananuiza kabisa. Anaweza akaenda kwenye kaburi la mtoto mdogo, afa akawa anasema kama huyu mtoto alolala hapa huyu Anaelewa au kama alikuwa anaelewa jambo lolote katika dunia, basi na huyo nimsikia hapa aelewe. Lakini kama huyu ni mtoto alikuwa hajui zuri hajui baya, basi na huyu namfikia hapa asijue baya wala asijue zuri. Kama huyu mtu alolala hapa kama ataamka, basi na huyu anamfikia hapa. Yaani kuna maneno mengi anayasema, kisha baada hapo anafanya mambo yake kichawi, alafu anafikia pale. Shekhe wangu akifikia balaa lake inakuwa kubwa sana. Sasa mtu mwenye njozi kama hizi hapa hizi ajitahidi sana kufanya ruqya za kisheria, lakini vile vile mara kwa mara kusoma qul a'udhu birabbin nas, kusoma qul a'udhu birabbil falaqi, kusoma suratul ikhlasi, asiache kusoma ayatul kursiyu, asiache kusoma aya mbili za mwisho za suratul Baqara zile zasome sana, lakini vile vile kusoma zile aya tatu muhimu sana zenye kubatilisha uchawi. Muda wangu hazitoshi kuzitaja zote hapa, nitakuwa ninakula sana bando lako. Hiyo ni ndoto ya pili katika zile nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Hiyo ndoto ya ngapi? Ya pili. Ndoto ya tatu ambayo leo tutakwenda kuieleza, ambazo ukiziota hizi basi uwe makini sana, ru'yati ta'ama alfasidi fil manami, kuota umekula chakula kilichochacha usingizini. Kuota unakula chakula kilichochacha au unakula chakula chenye najisi usingizini. Ndoto hii ukiota, tafsiri yake dalili kwamba mtu huyu amefanyiwa uchawi wa kulishwa, amefanyiwa sihiri au uchawi wa kulishwa. Na hizi ambazo unazozungumza hapa, hizi zote nne hizi, tafsiri yake ni kwamba anayefanya haya ni mtu wa karibu yako sana. Aidha inawezekana akawa ni ndugu yako wa damu, ama ndugu katika familia, ama rafiki ambaye kwamba wewe huyo ndo rafiki yako mkubwa kabisa ambaye unamwamini sana, ndo anaweza akafanya hizi. Kwa hiyo hizi kama unaziota hizi, anayefanya haya sio mtu wa mbali, ni mtu wa karibu kabisa na wewe ndio anayefanya vitu kama hivi. Hii tafsiri yake ni mtu ambaye analishwa uchawi, amelishwa uchawi. Na mtu mwenye ndoto ya sampuli kama hii mara nyingi sana anakuwa na maradhi, anasumbuliwa sana na tumbo, kifua, muda mwingine miguu kuuma, miguu kuwa mizito, na muda mwingine kiuno, alafu muda mwingine wanahisi kama kuna vitu vinatembea katika mwili wake. Alafu muda mwingine anakaa, muda mwingine kichwa kinaweza ikakaa kinamuuma sana bila sababu yoyote, kinakwenda baadaye kinapoa chenyewe. Alafu baadaye muda fulani moyo wake unalipuka na kwenda mbio sana. Kwa mtu mwenye ndoto kama hizi, mara kwa mara hali kama hizo zinakuwa zinamfika. Kwa hiyo kama kuna mtu ana hali na mazingira kama haya, basi haraka sana achukue hatua, na miongoni mwa hatua za kuchukua basi ni kufanya visomo na dua mbalimbali, ikiwepo dua za daful bala, lakini usisahau zile aya tatu muhimu sana kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Hiyo ndoto ya ngapi? Ya tatu. Ndoto ya nne, ru'yat shakhsi muqarribu biwajhi mur'ib, ni kumuota mtu wako wa karibu unayemfahamu vizuri sana. Yani ni mtu ambaye wewe ndi mtu wako wa karibu unamfahamu vizuri sana, lakini anamuota anakujia kwa sura ya kutisha, sura ambayo kwamba sio nzuri. Muda mwingine unamuota anakujia macho yake yanakuwa rangi nyeusi. Ukiota ndoto kama hii na ukamwona mtu kabisa anakujia katika usingizi, katika ndoto kwa sura ya kutisha, alafu mtu wenyewe ni mtu wa karibu au unamfahamu kama huyu ni fulani, basi mtu huyo, na kama ndoto hii itakuwa imejirejea jirejea, basi fahamu kwamba mtu huyo anakufanyia sihiri au anakufanyia hasad. Kwa cha msingi kuwa makini sana naye sana, na ujue jinsi gani ya kuishi na mtu ya sampuli kama huyo. Kwa tunaelezana hizi ndoto ili mradi mtu awe makini na hali kama hii. Na nimeshaeleza tayari kwamba kwa mtu mwenye kuziota ndoto hizi basi asidharau, achukue hatua haraka sana, vinginevyo kuna madhara makubwa yanaweza yakamfika biidhnillahi taala. Na miongoni mwa hatua za kuchukua basi ni kufanya visomo vya kisheria, ikiwemo kufanya ruqya, na usisahau zile aya tatu ambazo zenyewe zinabatilisha uchawi. Insha Allah, kwa leo tuishie hapa ndugu zangu, tukutane katika darasa lijalo, tukutane kwenye kipindi kingine kijacho cha adhkari na dua pamoja na vipindi vingine mbalimbali. Kama una maswali yako basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, tutapitia maswali yenu na tutakwenda kuyatolea majibu biidhnillahi taala. Swali lolote ambalo linahusiana na ndoto basi liache hapo chini kwenye comment yako, tutalipitia na tutakwenda kulijibu swali lako kama utakuwa Ulivyoliuliza biidhnillahi taala. Na wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe, ili kila mada tukileta basi wewe mwanzo kuipata mada kama hiyo. Lakini vile vile usiache kusisahau kushare video zetu kwa watu wengine, ili ujumbe huu waweze kuupata na watu wengine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.